Naam, ujambo popote pale ulipo mtazamaji, leo nimefika katika eneo hili la Mai Mahiu, wakati ambapo nataka kuongea pamoja na wazee wa hapa pamoja na wakazi wa eneo hili bado, wakati ambapo tunaenda kuongelelea mambo ya maisha jinsi yalivyo sasa hivi. Kumbuka kwamba maisha imekuwa ngumu, watu mpaka hawawezani nayo. Leo nimeweza kukutana na hao wazee hapa hivi venye unawaona, ili tuweze tukahojiana na wao moja kwa moja, muweze mkaelewa jinsi maisha yalivyo. Tunaanza pamoja na huyu ndugu yangu, tunakuita nani?
Majina yangu naitwa Getao Mburu.
Mkazi wa hapa ama?
Mimi ni mkaaji wa hapa Mai Mahiu.
Ya. Unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi nafanya kazi ya kijiko kwa wakati huu.
Kwa wakati huu? Okay, na jinsi maisha yalivyo, unaona wewe inakuendea namna gani?
Maisha ni magumu sana kwa sababu uchumi umeenda juu na maisha yamebadilika, hata ile kazi tulikuwa tunategemea imeenda ikipungua.
Ya.
Serikali ya wakati huu ndio imetuumiza kuliko serikali zote ambazo zimekuwako tangu mahali nilianza kujua mambo ya uchumi.
Ya.
Ukilinganisha na katika serikali ya mzee ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, pesa zilikuwa nyingi, magari yalikuwa ni mengi. Kwa mchana mmoja ungeenda gari hata tatu ama nne, lakini kwa sasa hata moja ni kubahatisha.
So tuseme saa hii ni kugumu.
Ni kugumu zaidi, sababu hata licha ya chakula kimepungua, bei ya chakula iko chini, pesa ya kununua hata kama itauzwa shilingi 10 hakuna. Kwa hivyo heri wakati wa Uhuru, sababu unga ilikuwa 200 nayo kazi ilikuwa mingi, ungeenda tripu nne ama tano. Sasa hata ukiuziwa kitu 200 si shida.
Kwa sekunde kama 30 hivi unaweza ukaambia Mheshimiwa Rais nini?
Sasa Mheshimiwa Rais, mimi ningemuomba tu atupunguzie kodi, sababu akipunguza kodi ya kila kitu, ya ujenzi, kodi ya petroli na kila kitu, sasa kazi itarudi na watu wengi wataweza kunufaika na maisha haya.
Okay.
Na kazi ambazo tunafanya zitaweza kutusaidia na zisaidie jamii nyingi kwa ujumla.
Kuna hii kitu ambayo inaenea, kuna two term na one term. Eneo hili la Mai Mahiu mnashikilia nini?
Sisi katika eneo hili la Mai Mahiu, kulingana na ile serikali iko kuanzia chini hadi juu, heri kuingia katika mrengo wa one term.
One term.
Eh.
Na ukiulizwa unaweza ukasupport nani akuwe rais wa Kenya next election?
Ukiangalia katika serikali ambazo zimeongoza, katika serikali mbili ambazo zimeongoza, sasa afadhali tulete jamii moja ambayo haijawahi ongoza katika serikali ya Kenya, na yule jamaa tunaona anaweza fanya hii kazi ni yule jamaa tunamuita Dr. Fred Matiang'i.
Naitwa James Wamoya, ama kwa vile watu wengi wananijua na wananielewa ni Wasiti.
Yeah. Wasiti.
Yes.
Wasiti, wewe ni mzaliwa wa hapa ama ulikuja?
Mimi ni mtu ya kukuja hapa miaka kama 30 iliyopita.
Yeah.
Yes.
Sasa hapa Mai Mahiu unafanya kazi gani?
Mimi nafanya upokeaji wa mchanga kwa malori sana.
Okay. Unaona uchumi wa sasa uko namna gani?
Uchumi wa sasa umekuwa baya zaidi na hata tunashangaa kama tuko Kenya ile ya zamani ama ni Kenya ingine, kwa sababu imekuwa mgumu sana, maisha ni gumu. Yes.
Sasa kununua bidhaa zile za kawaida kama unga, nini, mafuta hapa imepungua ama bado iko kama venye ilikuwa kitambo?
Iko juu, hata ni kuendelea, inaendelea kila kuchao.
Yeah.
Maisha inaendelea kuwa juu juu bei za bidhaa. Tukilinganisha kama serikali za zamani zilikuwa zina control bei za bidhaa ambazo zinatumika kila siku kwa wananchi, lakini siku hizi mtu ndiye ana control biashara yake. Mtu akiamka asubuhi akisikia atapandisha unga ama atapandisha sukari, hakuna serikali inaangaliaga hiyo. Kwa hivyo bei iko juu sana ya bidhaa.
Okay, nimesikia Mheshimiwa Rais akisema kila wakati amejaribu jinsi awezavyo, maisha ya sasa hivi niko sawa. Ni ukweli eneo hili mnauziwa vitu kwa bei nafuu ama bado imepanda kabisa?
Sisi hata kama anataja haiteremuki bei, ni kupanda inapanda, kwa sababu wenye kuuza kila mtu anajitawala kwa bidhaa zake, hashukishi bei. Kwa hivyo inaendelea kuwa gumu. Sisi ni rahisi tunasikia akitaja, lakini hatuoni mabadiliko.
Kwa takriban mwaka kama mbili yani tatu hivi imepita, kuna maendeleo yote ambayo umefanyiwa hapa na serikali ya Kenya?
Hiyo muda ya miaka 3 sisi hata ndio tumeona hakuna chochote kinatengenezwa hapa ama kinaundwa. Kumesimama, maisha imesimama siku hizi. Hakuna kitu inaendeleanga.
Ni ombi gani uko nalo la unaweza ukaambia Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais ningemwambia Bei za bidhaa ateremshe, na pia awe wa kuja huku chini, awache kuongozwa na viongozi ambao wamemzunguka, kwa sababu hawa hawasikii makali ya uchumi. Sisi kama raia ndio tunaweza kumwambia ukweli, awache kuletewa habari akiwa Nairobi.
Okay.
Yes.
Na hapo Mai Mahiu mko na mwelekeo gani?
Kuhusu?
Mnaona mtachagua nani uchaguzi unaokuja?
Uchaguzi unaokuja tutaweza kubadilisha serikali isipotujali kwa haraka sana na itutembelee.
Yeah. Mnaona mtachagua nani kwa maoni yako lakini?
Kama rais ama?
Kama rais.
Kama rais tunaangalia mtu ambaye amewahi kufanya kazi kwa serikali na akafanya bila corruption. Juu Kenya hii yetu imeangushwa sana sana na corrupt. Na kila serikali ijayo inatuambiaga itapambana na corruption. Lakini mtu ambaye tumemwangalia kwa ministries zilizopita amefanya kazi ni Dr. Fred Matiang'i. Na naona kama watu wengi wanamuunga mkono aende kwa ile kiti ya juu ya urais.
Okay, sawa.
Ndio.
Jina yangu naitwa Samuel Ding'ori. Na mimi nimetoka katika hii eneo ya Mai Mahiu.
Wewe ni umezaliwa hapa?
Mimi nimezaliwa hapa kutoka nikiwa mdogo.
Okay. Sasa hapa Mai Mahiu ni kazi gani ambayo unafanya kila siku?
Mimi ni mwenye biashara, nina kazi ya punda na bado ninafanya katika mchanga.
Mchanga. Okay, maisha saa hizi inakupeleka aje ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Maisha kweli hapo imenisukuma sana kwa sababu hata ukiangalia katika kazi ya punda maji kule, mambo imekuwa haiendi vizuri. Venye tulikuwa tunauza watu hata wako na shida sana katika kununua maji.
Hawanunui sasa hivi.
Hawanunui sasa hivi.
Na umewahi chunguza shida iko wapi?
Watu wanalalamika sana wakisema shida ni pesa.
Pesa.
Kweli tumefinyiliwa katika mfuko.
Okay. Na unaona aje uchumi wa sasa? Uchumi uko sawa ama kuna venye mnafinyika?
Uchumi kweli imetufinyilia kabisa. Kwa sababu sisi tuliahidiwa pesa zitakuwa mfukoni. Lakini saa hii hakuna kitu mfuko. Mfuko ni kama imeinama. Haina kitu hata kimoja.
Okay, sasa unaweza ukaomba maneno yafanywe namna gani na Rais Ruto ambaye ndio ako kwa kiti sasa?
Mimi naweza omba our president atuangalie sisi hata kama vijana na angalia hata watu wote kama wazee.
Okay. Na ukiulizwa unaona 2027 nani anaweza akafanya bora akuwe kiongozi mwema katika nchi hii ya Kenya?
Tunaona hapa tuko na dume mzuri ambaye alifanya kazi vizuri, ambaye tuliona kazi yake ikiendelea vizuri katika masomo, alifanya vizuri na masomo yote ikanyooka. Katika security aliangalia vizuri, na tunaona huyo Fred Matiang'i anaweza hiyo kazi na kusimamia hapo, na tunaweza mpatia huyu mwingine pia anaitwa Kalonzo amsaidia.
Ako sawa.
Ako hapo sawa.
Uliona juzi kulifanyika na uchaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali. Uliona uchaguzi ulikuwa wa huru na haki ama kuna venye ilikuwa imefinyiliwa kidogo?
Kuna kwenye kulifanywa vizuri kama hapo Narok na kwingine hapo, lakini pale mbele hapo hatukutosheka na hiyo.
So kulikuwa na ukora kidogo kidogo.
Hapo ni kama kuliingia katika wizi kiasi.
Na tunapoelekea uchaguzi mkuu, unaomba nini wananchi?
Mimi ningeomba wananchi wakuwe katika njia ambayo iko na haki na katika kiumungu wakuwe na njia ya haki, pale wasipokee hongo katika hiyo, ili tupatie kiongozi ambaye atatuongoza na atatufikisha katika pahali pazuri.
Hiyo sasa baba.
Habari ndio hiyo.
Habari ni ile ile tu. Yeye anaitwa Martin Karanja.
Martin Karanja.
Ni mzuri sana.
Hapa ndio nyumbani ama hata wewe umekuja eneo hili?
Hapa nilikwambia pale mbeleni, nimezaliwa hapa, akazaa, hapa ni hapa muishi yake, naishi hapa Mai Mahiu.
Sasa unafanya kazi gani katika eneo hili?
Sasa mimi eneo hii, mimi naelekea kwa kazi ya mchanga, ndio kijiko ni nakulanga.
Ndio unakulanga.
Habari ndio hiyo baba.
Hiyo kazi sasa hivi iko namna gani?
Hii kazi yetu imetufinyia kidogo. Juu mimi na sijui ni aje.
Kazi imekosa pale, tukija kwetu sisi tunaomba magari iingie. Kazi yetu ni mchanga.
Iendelee.
Hapa ndio baba.
Na maisha saa hii iko at least ama vitu ni bei kali kabisa?
Haya, maisha Kwa maisha kwetu iko ngumu kidogo.
Iko ngumu kidogo.
Nikiangalia pale kwa president, labda tu angalie kwa upande yetu.
Angalia wakulima wadogo.
Habari ndio hiyo sasa.
Ni sawa.
Usicheke.
Ah, hapana, sina ubaya.
Habari ndio hiyo.
Nilikuwa namaanisha kwamba mambo nijue venye mambo yalivyo.
Ndio hiyo sasa.
Sasa unawezaje ukamwambia Mheshimiwa Rais apunguze kamba ama bado afinyilie hapo hapo maisha iendelee kukua ngumu?
Asifinye, apungue.
Apungue.
Apungue. Juu sasa akiangalia pande hiyo kwa yenyewe, sasa tunasema kwa pande yetu tunenyekaa kwa ofisi. Sisi yetu tunategemea kwa hii kijiko. Hii kijiko ndio tunakulia baba.
Yenyewe.
Hapa ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Na ndio hii sasa riziki yetu ikiwa hivyo ndio tunakuwa kila saa usiku mchana. Wewe unalala kweli?
Hapana, ni ngumu sana.
Mimi, si ndi kweli?
Na kweli.
Kwa hivyo niweza sema kwa upande wa pale kwa rais, kama angewezako yeye mwenyewe alete hiyo magari, hata kama hajaleta tutumianie kidogo kidogo Sisi naye wetu magari ikuje.
Kidogo kidogo.
Okay. Maombi tu baba.
Okay. Na kuna venye watu wanasema one term, wengine wanasema two term. Unaona Mheshimiwa Rais aendelee mpaka 2032 ama mwingine bado achukuliwe huko?
Siwezi dharau yeye juu amefanyia kazi, ametisha pale kidogo kidogo kutoka Kibaki la mtu rais anaitwa la Uhuru, yeye pia si yako sahi atimize na afanye vizuri yenyewe na kaa vile vile vile.
Okay.
Habari ni hiyo.
Habari ndio hiyo. Sawa, nimeshukuru sana kwa kuongea na wewe, umekuwa mtu wa maana sana kwangu.
Na ikiwa maana sana, sio maana kwako. Tuheshimu wewe rais, yeye kuwa kwako.
Okay. Naam, asante. Tulikuwa tunaongea pamoja na wakazi wa eneo hili ambapo tumeangazia mambo mingi ya siasa pamoja na maisha jinsi yalivyo. Tutaendelea kusafiri nawe kwamba ninatembea katika kila kijiji na pamoja kila eneo ili tuweze tukasikia mazungumzo ya wananchi jinsi maisha yalivyo. Niite Nyambunde Zakari, tuko na wewe kila wakati.